Neema ambayo ametupa. Tulikuwa na maombi ya siku tatu, maombi ya utakaso, na hakika tumemwona Mungu akiwa pamoja nasi, akijifunua kusema mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tunamshukuru, na leo ilikuwa tuweze kushiriki meza ya Bwana, lakini kwa sababu kuna mambo ambayo bado hayajakamilika, endelea kumtafuta Mungu ili tunaposhiriki tusiweze kuwa na hatia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yalikuwa ni maombi magumu, maombi ambayo yana mzigo kwa wale ambao waliingia kwa kuelewa na kumaanisha, wanajua. Najua kwa sisi ambao tunaingia maombi ya siku tatu, siku saba, siku moja, basi inatupa uelewa kwamba unapoingia maombi ya namna fulani unakuwa katika hali gani. Lakini unaweza ukaingia maombi ya masaa 12 ukawa umeingia kama maombi ya siku tatu, kwa vile ambavyo yamebeba kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hii inatokana kwamba na saa ingine uelewa wa watu jinsi ulivyo, sababu unapoingia maombi kama yale, nilisema jana ama juzi, unabeba mpaka wale ambao ni mashindikana. Kwa hiyo nao unawabeba kwenye maombi, wasioelewa wokovu, wasioelewa utakatifu, wasioelewa chochote kile. Kwa hiyo wapo kanisani kama desturi fulani tu, mahali ambapo wanaweza wakazikwa, mahali ambapo wanaweza wakatendewa huduma zao za kiroho, mahali ambapo wanaweza kusaidiwa, lakini hawako kanisani kwa ajili ya kuitafuta mbingu, kwamba kanisa linakuwa kama lango la mbinguni. Amen. Kwa hiyo kuna mama mmoja ananiambia, mimi bwana, hata kama sipo, ukiniona nipo sipo, lakini nakuomba nikifa unizike wewe, na nimewaambia ndugu zangu unizike. Tena utakaponizika kwaya lazima aimbe, yani anapanga na ratiba zote. Naona Bwana Yesu asifiwe. Alafu uhubiri wewe, usilete mtu mwingine ahubiri. Sasa nikasema nisipohubiri mimi anaweza akaamka akasema nilikwambia hubiri wewe. Ikawa ni muujiza mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao kanisani kwa ajili ya vitu kama hivyo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikawaambia kwamba katika maombi haya usitarajie kuona watu wengi sana, kwa sababu yangekuwa ni maombi ya pesa kufunguliwa nini, basi ungeona watu wengi wangeweza kuhudhuria, hata usiyemtaka angekuja. Lakini kwa sababu ni maombi ya kujitakasa na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, walikuja wale ambao Mungu aliwakusudia. Kwa hiyo nikaa maombi yangu ya mwisho nikamwambia Mungu, tunaweza tukawa sisi maombi yetu hayajasikiwa, lakini kuna mmoja ambaye aliomba kwa dhati, basi kwa ajili ya huyo msikie na upate kuliponya kanisa lako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naamini kabisa yupo mmoja ambaye alimtafuta Mungu kwa uaminifu, kwa kumaanisha, na kwa yeye Mungu ameachilia rehema zake. Tumpe Yesu makofi mengi. Amen. Ijumaa nilifundisha somo la kusambaratisha pepo waovu katika maisha. Leo nitazungumzia, nilienda haraka haraka kwa sababu kilikuwa sio kipindi cha mafundisho, lakini leo nitazungumzia namna pepo waovu wanavyotumiwa na Mungu kuweza kutimiza kusudi la Mungu kwa huyo mtu. Amen. Yaani pepo waovu wanapoingia wanavyoweza kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu kwa mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akajiona kwamba yuko vizuri, lakini kumbe kinacho mcontrol ni pepo waovu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tulisema kwamba pepo waovu wana majina mengi, wanaitwa roho wachafu, roho wadanganyao, roho waongo, roho wa kishetani, pepo wabaya. Kwa hiyo hayo majina yote yanajumuishwa katikati ya hao pepo waovu. Amen. Na tukasema kwamba inasadikika ni moja ya malaika ambao walitupwa duniani pamoja na shetani. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo wapo duniani kwa ajili ya kupingana na kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukiona Mkristo anapingana sana na wokovu, anapingana sana na makusudi ya Mungu kwenye wokovu, katika kutii, katika kufanya nini, fahamu kwamba ndani yake kuna pepo waovu ambao wanamcontrol. Amen. Ili ashindwe kufanya nini? Kusudi la Mungu, kwa sababu kazi yao kubwa ni kupingana na kazi ya nani? Ya Mungu. Yaani kazi ya pepo waovu ni kuhakikisha kwamba wewe hauyafanyi mapenzi ya Mungu. Kama ulikuwa mwanakwaya utaacha kuimba kwaya. Kama ulikuwa unahubiri utaacha kuhubiri. Kama ulikuwa unaomba utakuwa huombi. Kama ulikuwa mwaminifu kwenye vipindi utakuwa. Kwa hiyo wanatoa sababu ambazo ni za msingi kabisa kukufelisha. Amen. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza, unajua, amen, kuna sababu, lakini kuna sababu. Amen. Kuna sababu zingine ambazo sisi wenyewe tunaziendekeza ziwe sababu, lakini huwa Mungu haziangalii kama nini? Kama sababu. Kwa hiyo ukiangalia nyuma hizo sababu unakutana na pepo waovu. Maana hata shetani naye hujigeuza kuwa nani? Malaika wa nuru. Amen. Na Wakristo wengi wana lugha wanasema Mungu anajua. Mungu anafanyaje? Anajua. Kwa hiyo wanaishia hapo kwamba Mungu anajua. Mungu anajua kweli, lakini yeye ni wa nini? Ni wa kanuni. Amen. Anajua. Amen. Kwenye kitabu kile cha Wafalme tuliangalia Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 20. Nitakuwa nafundisha, nitakuwa naelezea, nitakuwa natoa mifano ili uweze kunichukua. Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 20 na wa 23. Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 20 hadi wa 23. Biblia inasema, Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo. Akatoka nani? Pepo. Sasa pepo hapa linatumiwa kutimiza nini? Kusudi la kumwangamiza nani? Ahabu mfalme. Kwa sababu Ahabu ameacha kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Pepo akasimama akasema mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Mimi nitafanyaje? Kwa hiyo pepo, kama tulivyotanguka kwenye majina yake kwamba pepo wadanganyao, pepo wa uongo, kazi yao ni uongo. Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana 10 na Yohana ngapi? Anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana Ibilisi alikuwa mwongo tangu awali na baba wa uongo. Amen. Kwa hiyo tukasema kwamba kuna roho zingine ziko ndani ya mtu, roho ya uongo, yaani yeye ni muongo, Lakini kumbe ile roho ya uongo ina mkuu wa pepo ambaye anasimamia ule uongo wake. Sasa huyu mtu asipojielewa kwamba ana pepo la uongo, hawezi kujinasua kwenye hilo eneo. Kwa hiyo atakuwa ameokoka, lakini bado ni nani? Ni muongo. Yaani kudanganya kwake ni rahisi sana. Mungu atusaidie sana. Haya, uongo wake tena mwingine hata hauna faida, maana kuna lakini hauna hata nini faida. Ni uongo tu ambao sasa mtu unasema sasa hapa amedanganya. Kwanza amedanganya, haina faida yeye kudanganya wala haina hasara yeye. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ni hulka yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa pepo wa uongo akamwambia Bwana, mimi nitamdanganya. Mimi nitamdanganya fulani kwamba niko pamoja, yani wewe uko pamoja na yeye. Unaona eh? Wewe uko pamoja na yeye. Kwa hiyo anaenda kanisani akijua kwamba yuko pamoja na nani? Na Mungu. Anaabudu, anaomba. Ndivyo ilivyotokea hapa. Bwana akamwambia, akasema, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo. Kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Yaani Mungu akamruhusu yule pepo kwamba nenda ukafanye hivyo. Kwa hiyo tulijifunza kwamba kwa nini Mungu ana control pepo waovu, ni ili idhihirishe kwamba yeye ni mtawala. Yaani anajua kukicontrol kitu chochote kile kilichokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe aliwa control pepo, akawaambia pepo tokeni mkaenda kwenye nguruwe, wakaenda. Kwa hiyo hata hapa tunaweza tukasema huyu ana pepo, ukasema wewe pepo, labda wewe ni mbishi, upo upo haueleweki. Tunaweza tukamwambia wewe pepo toka, ingia kwa huyu. Inakuwa. Wakati huo ilitokea kipindi fulani nafanya huduma kule Likacheni. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa mkorofi sana. Yule mweupe mweupe alikuwa akala hela za kasfeta hivi. Namkumbuka yule. Mweupe mweupe hivi. Sasa alikuwa anazihaki. Sasa ngoja siku kikaamka. Akamba pepo na kuamuru toka nenda pale. Akaingia. Alipigwa mweleka. Akatoka nje akajibangala kwenye mchanga nini nini. Tukamtoa yule pepo baadaye akamwambia sasa umeona, achana kucheza na Mungu. Kwa hiyo mamlaka hiyo tunayo. Kama Yesu aliweza kutoa pepo kwa mtu akaenda kwenye nguruwe, na una uwezo wa kutoa pepo. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati fulani nikawa naombea pepo hapa. Tukashindana na lile pepo sana. Nikataka nilitume mahali fulani. Nikamwambia nenda mahali fulani. Nikagoma, nikasema we, nimefika pale kuna lidude la ajabu. Linatisha, lisimba. Kajua kumbe kuna simba pale. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatuma moto wa simba wa Yuda. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akavitumia, yani akaruhusu hata mchawi akuloge ili kuweza kutimiza mpango wake. Lakini hii yote inatokana na nini? Hii yote inatokana na wewe namna gani umekosa kuwa mtii mbele za Mungu. Umekosa kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuliona kwa Sauli. Sauli alikosa kutii mbele za Bwana. Sauli aliambiwa na Samueli waende mahali fulani wakatoe sadaka, na sadaka hiyo ilikuwa itolewe na Samueli. Lakini Sauli alipoona Samueli anachelewa, akaona muda unaenda, akaamua kuteketeza ile sadaka. Ikawa ni kinyume na mpango wa Mungu. Mungu akaanza kumkataa Sauli. Ikafika wakati Sauli anaambiwa aende akaue Amaleki wote, asibakishe mtu hata mmoja. Sauli anafika kule anaua, anambakisha Agagi na ng'ombe walionona.
Samueli anamwambia, vipi Sauli, mbona umemwacha Agagi alafu umeacha ng'ombe hawa walionona? Sauli anamwambia Samueli, nimeacha hawa ng'ombe kwa sababu nimtolee Bwana dhabihu. Samueli akamwambia Sauli, je, kutii ni bora kuliko sadaka? Angalia, Mungu anapendezwa na kutii kuliko sadaka, kwa sababu uasi ni dhambi ya uchawi. Kwa kuwa hukuitii sauti ya Mungu, Mungu naye amekukataa wewe kuwa nani? Mfalme. Kwa hiyo Sauli akapoteza mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya kutokutii. Sasa kilichofuata sasa tunaona, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho kilifuata tunaona kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 16. Unaona kitu ambacho kiliendelea katikati ya nani? Ya Sauli. Samueli wa kwanza 16, 14, 15. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza anasema roho mbaya, Samueli wa kwanza 16, Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 14 na 15. Roho mbaya ilikuwa imemwacha Sauli. Roho wa Bwana, basi roho wa Bwana alikuwa amemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Bwana asifiwe. Unaona eh? Haleluya. Nimezima hapa tu. Amen. Roho mbaya inayotoka kwa Bwana inafanyaje? Inakusumbua. Lakini hii roho mbaya ambayo imetoka kwa Bwana, nia ni kuweza kumfundisha nani? Sauli. Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa nini roho mbaya imemuingilia Sauli? Kwa nini watumishi wengi wanaingiliwa na roho mbaya? Ni kwa sababu wanashindwa kutii. Ukikosa kumtii Mungu katika maagizo yake, utajikuta roho mbaya inaingia ndani yako na inafanya kazi ndani yako, na wewe ukaona kwamba ni roho wa Kristo, kumbe ni roho zidanganyazo. Unaweza ukaona unanena kwa lugha ukafikiri ni roho wa Kristo, kumbe ni roho chafu inanena ndani yako. Unaweza ukawa unaona mambo ya kiroho, maana hata pepo la utambuzi mganga wa kienyeji anaona, kwa sababu tulienda kwa waganga wa kienyeji kabla hatujaokoka, walikuwa wanatubashiria vitu ambavyo ni vya ukweli. Kwa hiyo roho mbaya inapoingia ndani ya mtu, anaweza akaona kitu akafikiri ni cha kiroho, lakini kumbe ni pepo la utambuzi liko ndani yake linafanya kazi, kama alivyokuwepo Zumaridi pale chini. Kwa pepo la utambuzi ndio likawa linafanya kazi ndani yake. Amen. Sasa Mungu ana uwezo wa kutumia pepo waovu kuhakikisha kwamba wanamwadabisha mtu. Unaweza ukawa na ugonjwa ukafikiri kwamba ni mapito, ni majaribu. Lakini ukija kumwomba Mungu sana maombi ya toba, Mungu akufunulie kwamba hichi kitu ni kwa namna gani. Mungu anakufunulia kwamba hawa ni pepo waovu, wanakuadabisha. Sasa sisi kwa sababu tuna kawaida ya kujihesabia haki, tunapokutana na changamoto yoyote tunawahi kukemea, kwa sababu ndivyo walokole tulivyoolelewa katika desturi ya kukemea bila kujiangalia sisi wenyewe. Maana hata katika taifa la Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu, Mungu aliwatia mikononi mwa maadui. Kwa hiyo maadui wakawa wanawatawala mpaka anapoibuka mtu mmoja, anapoibuka Gideoni, Mungu anamtokea Gideoni, anamwambia okoa Israeli. Mungu anafanya mpango, anazaliwa Samsoni, anapigania taifa la Mungu. Lakini sababu ni nini ambayo ilifanya hao watu wakaingia katika mikono ya maadui? Waliasi sheria za Bwana. Sasa tunapogeuza kiroho katika maisha yetu ya kawaida, kuna mambo mengine ambayo sisi hayaendi sawa na tunaweza tukayakubali kwamba ni changamoto za maisha, lakini kumbe pepo wa ovu ameruhusiwa kwetu ili kututesa, kwa sababu hatuna ufahamu wa kugeuka msalabani na hatuna ufahamu wa kujisearch katika ulimwengu wa kwamba Mungu, peleleza ndani ya moyo wangu uone kama iko nje ya majo. Hatuna hicho kitu, basi tunaishi katika hayo mateso. Walipokaa utumwani kwa miaka 70 kule Babeli, Danieli kwa kuvisoma vitabu akaomba Mungu. Mungu akamfunulia kwamba miaka ya kukaa utumwani imeisha. Swali, Mungu kweli alisema miaka 70 watakaa Babeli? Kama asingeibuka Danieli kuomba, bado wangeendelea kuwa utumwani, kwa sababu hata hesabu ya miaka 400 ya wana wa Israeli kukaa Misri ilipita, ilienda karibia 410 na. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini walipolia kilio chao kikafika juu. Walipolia kweli, Mungu alisema uzao wako wa nne utakuwa katika nchi ya utumwa kwa miaka 400 na baada ya hapo nitaurudisha. Miaka 400 imepita, hakuna chochote kinachoendelea. Walipopaza sauti wakalia, Mungu anasema nimesikia kilio chao, nimekuchagua Musa uende ukawatoe Israeli katika nchi ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo Mkristo yoyote ambaye hana maisha ya kujitathmini anaweza akapita kwenye changamoto miaka nenda miaka rudi, anakuwa maskini, anakuwa na magonjwa miaka nenda miaka rudi, kwa sababu kuna ishara moja tu ambayo inamfanya ajielewe kwamba yuko vizuri. Anaomba, ananena kwa lugha, lakini hajui kwamba ni nguvu ya namna gani ambayo iko nyuma yake. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho mbaya ikamwingia Sauli. Alitawala Israeli takriban miaka 20, hana roho wa Mungu. Roho wa Mungu alishaondoka, yuko kwa Daudi. Daudi akipiga kinubi, pepo mchafu anamtoka nani? Sauli. Baada ya Daudi kuondoka, roho mbaya inaendelea. Yaani unaweza ukaombewa, yule roho mbaya akaondoka, lakini kwa sababu ya mfumo wa maisha yako unaoishi, ukitoka tu, yani ukiwa nje ya madhabahu, hali yako, tabia yako ni ile ile. Fikiria, ingia akilini hii ninayokuambia. Ni wangapi ambao mnafundishwa, mnajikuta kwamba Mungu amesema na ninyi kutoka ndani ya mioyo yenu, na mkatubu kwa machozi na mkaona kwamba huyu ni Bwana amesema na mimi, na ukaweka nadhiri kwamba utabadilika. Lakini unapotoka tu siku ya kwanza ya pili unarudi pale pale. Kama ni kula fungu la 10 ndio unarudi pale pale kulitwanga sawa sawa. Bwana asifiwe. Kama ni kuchelewa ibada, yani ndio utachelewa barabara. Amen. Sasa hii inamaanisha kwamba hawa pepo waovu, mtu mwenyewe asipokaa chini na kujitathmini akashughulika nao kwamba Mungu, unajua hii si haki yangu mimi kama mtakatifu wa Bwana kuumwa na huu ugonjwa, kupitia hii hali ninayopitia. Hii sio hali ya kawaida kwangu. Imeandikwa hautanipiga kwa magonjwa ya Wamisri. Niambie hii nini? Kama kuna mahali nimekosea, Mungu naomba unirehemu. Mungu akupe picha fulani kwamba hii unayopitia ni kwa ajili hii. Haleluya. Lakini unaweza ukaombewa sasa hiyo ugonjwa ukashangaa umetulia, baada ya siku mbili tatu unarudi. Kwa sababu wale pepo waovu kazi yao saa nyingine wana remote, yani saa nyingine Mungu anaweza akafanya kwa ajili ya huruma ya huyo mtumishi aliyekuja hapo, ama huyo mtumishi wa hiyo madhabahu, ili tu Ulivyoniombea kidogo nikapata, lakini baada ya siku kadhaa. Ni pepo waovu hao. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Wanaongozwa kukuadabisha kwa sababu ya kuto kutii, kwa sababu ya kutokuwa mnyenyekevu. Nasema hawa pepo waovu wanamfanya mtu awe na aina fulani ya kiburi, amen, cha kujihesabia nini? Haki. Na hapa watumishi wa Mungu tunahitaji kupona sana, sema amen. Tunajihesabia haki sana, si ndio? Mungu atusaidie katika hilo eneo. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 33 unasemaje? Warumi 8:33, ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Mwenye mamlaka ya kumhesabia haki, ya kukuhesabia haki ni Mungu. Si kuna mtu ananielewa? Sio mimi, sio nafsi yangu, ni Mungu ndiye mwenye kunihesabia. Yaani sina haja ya kujitetea, bali Mungu mwenyewe atanitetea. Maana kama ni katika hali ya kujitetea, Danieli asingeweza angejitetea, asingeweza kutupwa kwa ile tundu lenye simba wenye njaa kali, lakini alishindwa namna ya kujitetea. Mwisho wake akakamatwa, akatumbukizwa kwa lile tundu la simba. Lakini asubuhi mfalme anakuta Danieli yuko mzima. Sasa Danieli anaulizwa, imekuwaje hawa simba wenye njaa kali hawakuweza kudhuru? Unajua nini mfalme? Ni kwa sababu sikuwa na hatia kwako na wala sikuwa na hatia mbele za Mungu. Pige Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ule muujiza wa Danieli kutendewa na Mungu, akaona hii ni haki inayotoka kwa nani? Kwa Mungu wa mbinguni. Mwimbaji mmoja anasema ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema hivi nilivyo mimi, ni kwa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Lakini sisi tunaishi maisha ya kujitathmini kila kuchwao. Iko njia iletayo majuto. Kwa nini sipelekani na wamama wenzangu? Kwa nini sipelekani na wanakwaya wenzangu? Kwa nini sipelekani na kanisa? Usiishi tu kujihesabia una haki peke yako. Maana tumesema Mungu ni Mungu wa maagano. Nikakwambia jana na si juzi kwamba inakuwaje siku ile unaingia, yani uko tayari kuingia kwa ile lango. Amen. Unataka kuingia kwa jamani, hapana asiingie huyo, nini? Haya, kuna nini tena? Kuna nini? Huyu ana nadhiri yake hakuiondoa. Imeandikwa shetani ni mshitaki wetu na Mungu ni hakimu na Yesu ni mtetezi. Sasa upande wa wakili anakosa kuwa na nguvu ya kumtetea mteja wake kwa sababu mteja wake amekutwa na hatia ya nadhiri. Wewe unaweza ukasahau nadhiri, ukaona lile jambo limepita, limepita, ile kitu kimepita, lakini kitabu, nilikwambia kuna kitabu ambacho hicho kitabu kina taarifa ya saa, siku, tarehe, mwaka. Kile kitabu kimeandikwa tarehe fulani, mwezi fulani, siku fulani, aliweka nadhiri ya kiasi fulani hakuitimiza. Anapokusimamisha pale kwa ile lango, kitabu kinafunuliwa. Oh, Stefano Saidi ili hapa, sawa, ngoja tuangalie tarehe ngapi? Ni kweli tarehe fulani aliweka nadhiri fulani hakuitimiza. Baba, mbinguni hakiingii chochote kinyonge. Unafikiriaje siku ile unaondolewa? Yaani ulikuwa uingie pepo, unaondolewa, sasa unaingia jehanamu ya milele na milele kwa kutokutimiza nadhiri yako. Unajua usimchukulie Mungu poa. Ha? Haleluya. Usimchukulie Mungu poa nadhiri. Yaani kama uko hai, haki tukaomba Mungu kwamba Mungu akukumbushe nadhiri zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mbinguni sio lelema. Hata kama unadaiwa shilingi 50, yule aliye unayekudai amesahau, mkumbushe, mwambie unadai shilingi ngapi? Maana kitabu kimefanyaje? Kimeandikwa. Haleluya. Kimeandikwa hicho kitabu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo roho chafu inapomtawala mtu, saa nyingine Mungu anaitumia kwa ajili ya kuweza kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu awasaidie sana. Lakini kitu pekee ambacho tunakiona ni kwamba ni kuishi maisha ya kumtii Mungu. Mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati fulani kuna watoto nikawa nasikia hapo wanasoma mstari fulani, nafikiri uko kwenye waraka wa Yohana, yeye asiyempenda ndugu yake, utasemaje unampenda Mungu wakati unafanyaje? Inasemaje? Utasemaje unampenda Mungu watoto hawapo? Wakati unamchukia ndugu yako, Alafu unaendeleaje? Wewe ni mwongo, si ndio? Unamchukia ndugu ambaye unamuona, utampendaje Mungu ambaye humuoni? Huo ni unafiki. Yaani Mungu mwenyewe kuna namna unamchezea. Yaani Mungu mwenyewe kuna saa unampiga cross, mbinu za kivita. Huyo Mungu mwenyewe. Amen. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo huwezi kusema mimi bwana sitaweza kuhudhuria wamama, sitaweza kuhudhuria vijana sababu namsikiliza Mungu. Huo ni unafiki. Huo ni nini? Unafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni unafiki kabisa. Tii kila kilichoamriwa. Mwenyekiti wenu wa mama anaposema Jumatatu, nenda. Nenda tu. Yaani hata kama haupendi. Unajua sio kila kitu lazima ukipende. Vingine tunavifanya tu kwa ajili ya Bwana, na ndio vyenye thawabu. Maana ukifanya unavyovipenda vingi havipendezeshi. Rafiki yangu, havipendezeshi kabisa. Kufunga na kuomba haipendezeshi. Uache kula, haipendezi. Haipendezi kabisa. Amen. Zamani zile ndo naokoka, ndo napambana na maombi ya kufunga na kuomba. Sasa tulikuwa tuna maisha kidogo sio mazuri. Kwa hiyo siku nikisema nafunga, panatokea mgeni, panapikwa pilau. Na hapo nina mfungo wa siku 3. Sasa niairishe kufunga, nipige msosi, nikasema hii ni roho inayodanganya. Sasa mama alikuwa ananionea huruma. Unajua mtoto kwa mtoto na mama na mwanae, ananionea huruma.
Wewe mtoto utakufa. Sasa akisema aniekee siku tatu sitachacha. Hamna cha friji wala nini. Kwa hiyo nimepitwa na gari la mshahara. Kwa hiyo nilikuwa na bahati mbaya kwamba nikisema naingia maombi tayari, maana nilikuwa niko na mama yangu. Nilikuwa na bahati mbaya. Lakini yalikuwa ni kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mpaka mama akaniambia, hey, wewe mwana unefua, yani utakufa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa naomba naomba naomba. Hey, mpaka mchungaji wangu akasema, mchungaji, we bwana, vipi? Mbona? Akaanza kunishauri, nikamwelewa. Amen. Lakini hamna siku ambayo palitangazwa maombi na mimi nikawa kwenye maombi yangu nikajifungia ndani. Sikuwa nafanyaga hivyo. Amen. Nilisitisha yale ya kwangu nikasimamia yale ya mamlaka ya kanisa. Amen. Kwa hiyo nikawa naendelea na ya kanisa nilivyo, naweza nikaendelea na haya huku ya kwangu. Kwa sababu sikutaka roho ya kiburi. Yuko wapi Stefano? Ana maombi yake, yuko mlimani. Mchungaji hawezi kujisikia vizuri. Mwenyezi Mungu aturehemu sana. Haleluya. Kwa hiyo roho hizi, roho pepo wachafu, tukasoma kwenye Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza, tukaona. Tumalizie hapo. Tukamwabudu Mungu. Kuna watu ambao Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi: basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Amen. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe kwa unafiki. Kwa hiyo nyakati za mwisho hizi tulizokuwa nazo, nyakati za mwisho ambazo watu watajitenga na imani na kusikiliza roho zinazodanganya. Mitandao ya kijamii inadanganya watu wengi sana. Amen. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye YouTube, kwenye Facebook, kuna watu wamejijengea namna ya kupiga pesa. Maana YouTube ukifikia kiwango fulani cha watu wanaokufuatilia, kuna kiasi wanakulipa. Amen. Sasa watu wengi wanatunga, naziita kiki, wanatunga shuhuda za uongo, sijui ameenda kuzimu, sijui ameenda wapi. Sasa wengi unakuta wanasikiliza hizo roho zinazodanganya. Amen. Sikushauri kufuatilia fuatilia sana hayo maushuhuda, kwa sababu mara nyingi yanajenga hofu, yani hayakusaidii. In fact, ameenda kuzimu, pata kusaidia nini? Unataka upaende? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kaenda mbinguni, kasema mbinguni pako hivi, mwingine naye kaonyeshwa mbingu. Ukioanisha unakuta mbingu zao zimetofautiana, yaani ya huyu ni ya Dar es Salaam, ya huyu ni ya Arusha. Sasa unakuja kujiuliza kwamba hii mbingu tunayoenda imegawanyika mafungu mangapi? Zaidi ya manne. Sasa unakuta mtu anafuatilia na anasisimka kama vile anavyofuatilia video ya Yesu. Nafuu zamani ilikuwa tu ni sinema, hata sisi tuliangaliaga tukiwa Waislamu ikatusisimua, na wengi wakaokoka kupitia hizo sinema.
Lakini sasa nani, mafundisho ya roho zinazodanganya, zidanganyazo, mtu anazifuatilia. Unaliwa MB zako bure, unamuingizia mwenzako. Kwa hiyo watu wanatafuta namna ya kuingiza nini? Fedha. Hutakuta mtu anafuatilia ijue Biblia. Yeye anafuatilia shuhuda. Roho zidanganyazo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atuepushe na pepo waovu katika jina la Yesu. Heri tuwe na heri, anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na mvumilivu wa rohoni kuliko mwenye moyo wa kiburi. Mungu atusaidie kanisa la Mungu, tuishi katika hofu. Hofu inapotawala ndani ya kanisa, hata kama mtu anakosea, anakimbilia msalabani kuomba toba. Hata angalia umaarufu wake au uzee wake wa kanisa, uchungaji wake, huduma yake, bali ataangalia karakta yake na Yesu. Haleluya! Sifa yake na Yesu, mahusiano yake na Yesu yapoje? Maana kama mahusiano yake na Yesu hayako vizuri, tusidanganyane, mahusiano yangu mimi na wewe si kitu chochote kile. Amen. Heri, nasema itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu huu na kuukosa uzima wa milele? Itafaidia nini uwe na marafiki wengi wanaokusifu hali ya kuwa huna uzima wa milele? Ni hasara kubwa sana. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame watu wa Mungu. Karibuni praise, tumwabudu Mungu. Haleluya. Tuimbe ule wimbo Mose. Natamani yani kila kitu kiwe sawa. Unacheza na mitambo sana. Kwa unakuta unataka tuimbe ule wimbo, natamani kufanana na nawe siku zote.